It's Mother's Day edition 2026 na mastaa wako wamekuwa makini sana kwenye kuonyesha umuhimu wa siku hii hapa ya mama duniani. Basi bakia na mimi mwanzo hadi mwisho. It's me, your girl Foevah Dee. Karibu na subscribe. Moja kwa moja tukianza na Wema Sepetu na Whozu, hivi ndivyo ambavyo walisherehekea sikukuu hii hapa ya Mother's Day, na Whozu alikuwa karibu sana na Wema na kufanya siku hii hapa iwe muhimu sana kwake yeye hapo, ambapo zawadi za hapa na pale zilikuwa ni nyingi, kwa sababu mastaa hakika wanapenda kugharamikia siku kama hizi, wanapenda kuonyesha outing zao, wanapenda kuonyesha dates mbalimbali ambazo wanakuwa nazo siku za matukio. So Wema na Whozu ilikuwa hivyo, mapenzi yalikuwa motomoto, walitoka wakawa wanasema it's always love and laughter. Yani Whozu anasifia kwamba akiwa na Wema Sepetu ni mapenzi na vicheko muda wote. Hakika hili penzi limenoga sana, walienjoy, waliimba, walifurahi sana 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 sana. So hivi ndivyo ilivyokuwa, na tukizingatia Wema ana expect mtoto, hivyo Mother's Day kwake imekuwa muhimu sana. Another one ambaye amegharamika sana kwenye Mother's Day ni hii photoshoot ambayo amefanya Paula na mtoto wake. Ni simple lakini still ameweza kuincur costs kuifanya hichi kitu kitokee. Wameweza kuvaa matching fits yeye na mwanae. Hakika imekuwa nzuri sana jamani. Happy Mother's Day Paula, wewe ni mwanamke na nusu. Tukiendelea na star mwingine ambaye huyu sasa ndio komesha kabisa. Hii ni Mother's Day ya kwanza kwa upande wake, hivyo imekuwa muhimu sana, yani sana sana sana. Huyu anaitwa Lavish ama Grace, hayo ndio majina yake, na hivi ndivyo yeye na mumewe wamesherehekea siku ya mama duniani. Wameweza kufanya photoshoot kali sana wakiwa na burgundy colors, mwanaume na mwanamke wote wakiwa kwenye rangi za kufanana. Matching matching ndio hii hapa ambayo imekuwa ikiendelea. Lavish kama mama mpya ameweza kuexcel kwenye grace kwenye muonekano huu hapa, hakika muonekano makini kabisa kuwahi kutokea kwenye collection ya mavazi yake. Na hii it's different, kama nilivyokuambia, hii ni mara yake ya kwanza kuwa mama, kwa hivyo amejizatiti kuwa mama mzuri na ndio maana ameanza in style kabisa. Na uzuri wa hii couple bwana, wanajua sana masuala ya fashion, lakini haikuwa tu upande wa pictures peke yake. Waliweza kusherehekea siku hii hapa wakiwa pamoja, wakienjoy, wakiendelea kufurahia uwepo wa kuwa mama huyu baba na mama mpya mjini. Basi kwenye zawadi ambazo mwanaume alizileta kwa mke wake ni maua haya hapa ambaye amesema Happy Mother's Day mke wangu, kitu ambacho ni kizuri. Akamletea na perfumes, expensive brands. Hii kuna Armaf Delight, lakini pia kuna Marshmallow Blush. Perfume kali sana hizi ambazo naona mume wake aliamua kumletea kama zawadi siku ya Mother's Day. Kwa hivyo gharama zilikuwepo na zilikuwepo kweli kweli. Another one ambaye na yeye Mother's Day kwake ilikuwa nzuri sana, alipokea maua yakisema Happiest Mother's Day my world, kitu ambacho ni kizuri sana kwa upande wake. Huyu anaitwa Edith Kairanga na haya maua yametoka kwa mume wake ama mpenzi wake kipenzi Best King ama Acclaim, hayo ndiyo majina yake. Basi Mother's Day kwake imekuwa nzuri kwa sababu hii ni Mother's Day ya pili, yani ana watoto wawili tayari, wa kike na wa kiume. Na majina na maneno yanasema East or West you are the best. Hayo ndiyo maneno kutoka kwa mume wake na ndio yaliyoandikwa kwenye hiyo kadi hapo. East or West you are always the best. Hayo ndio maneno. So hiyo ndio zawadi ambayo alipokea, lakini pia hivi karibuni alishawahi kumzawadia zawadi ya gari. Haya, Mother's Day kwa upande huu sasa, Happy Mother's Day. Tunaona flowers, tunaona upendo kutoka kwa Hamisa Mobetto akiendelea kusherehekea yeye kuwa mama, na hiki ndio kivazi cha Mother's Day ambacho alikuwa nacho, gauni yake simple kutoka Mobeto Styles, lakini akifurahia uwepo wake wa watoto wawili wa kike na wa kiume. So hongera sana Hamisa Mobetto. Tukiendelea na mwingine. Huyu ni Nandy Nandera, na hivi ndivyo ambavyo Mother's Day kwake imekuwa.
alispend Mother's Day akiwa mkoani Mara akifanya performance kwa ajili ya wanawake wa mkoa huo. Lakini kwake yeye zawadi za Mother's Day amepewa na mume wake kipenzi Billnass, ambapo aliweza kuposti kwenye mtandao wa Snapchat na kumtakia Mother's Day njema sana mke wake, lakini pia anafurahi uwepo wa Nandy kwenye maisha yake. Maneno yalikuwa ni mazuri sana ambayo Billnass ameandika kwa ajili ya mke wake. Anafurahi, anasema huyu hapa na mwanaye wa kike Naya ndiyo dunia nzima kwa Billnass. Kwa hivyo hayo ni maneno makubwa sana na ya thamani, huwezi ukayapata popote. Na Mother's Day kwa upande huu wa Fahyma, yeye aliposti picha yake ya enzi hizo akikumbuka akiwa mama, anasema wishing myself and all mothers across the globe a happy Mother's Day. Kwake kumekuwa simple sana. Haya, lakini pia Mother's Day imesherekewa kwa ukubwa sana na mke wa Jux, kwa sababu pia na yeye ndiyo mara yake ya kwanza kuwa mama. Huyu ni mtoto wake wa kwanza, kwa hivyo Mother's Day kwake inakuwa ni muhimu sana. Na anasema yuko Tanzania, ameweza kusherehekea Mother's Day akiwa na wifi yake kipenzi. Walipata mwaliko wa kwenda sehemu kucelebrate Mother's Day, na yeye na wifi yake walienda hapo na wakaenjoy sana uwepo wa kitu kama hicho. Hii ndiyo dress code ilivyokuwa, mambo ya yellow yellow. Yeye alivaa white and yellow na dada yake ama wifi yake alivaa yellow. Huyu ni Fatma Mkambala ambaye ni wifi yake na Priscilla. Sasa basi waliweza kuenjoy wakiwa wawili, walifurahi sana. Wao wote wawili ni wakina mama hawa. Kwa hiyo Mother's Day kwao imekuwa muhimu sana. Na ukiachana na kwamba wao yeye na wifi yake wakienjoy na watu wengine pia walikuwepo hapo wakajichanganya wakaenjoy, baadaye kukawa kuna after party. So happy Mother's Day, happy Women's Day ni kitu ambacho kimekuwa maarufu sana na watu wanaendelea kusherehekea kwa namna ya tofauti. So huyo ni Priscy akikuonyesha kivazi chake cha siku hii hapa ya wakina mama. Amazing kwa kweli. Haya, tunaendelea na kama nilivyokuambia kulikuwa kuna after party ambapo Priscilla, wifi yake Fatma Mkambala na Jux mwenyewe walienda na kuenjoy na kucelebrate motherhood kwa namna ya tofauti. Waliweza kuenjoy sana. Mapenzi ni raha ukiwa na watu ambao wanakupenda. Priscilla amepata familia inayompenda, wanaelewana, kwa hivyo mambo yanakuwa mazuri muda wote. Nashukuru kama umeweza kufuatilia video hii hapa mwanzo hadi mwisho. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kuniambia mtu gani ambaye umependa hapa ambaye ameweka effort kwenye hii hapa Mother's Day ya mwaka 2026. Comment positively, lakini usiache kushare video zetu, usiache kusema kitu chochote ambacho umekipenda. Basi endelea kuwa pamoja nasi, subscribe, like na comment kwa content kali kama.